Unafaa uwe humu, tusije kupotezeana muda, kwa sababu hiyo ndio inayochangia kuchelewa kwa vipindi. Asante, karibu sana mwalimu.
Haya. Happy Sabbath. Happy day. Bwana Yesu asifiwe. Nione ishara ya mkono wangapi wameamka wakiwa waheri wa afya. Ila angalia jirani yako kama ako na afya. Unaweza kuwa umekaa na jirani kumbe ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko kwa makambi. Makambi ukiwa mgonjwa kuna daktari karibu, unashughulikiwa immediately. Bwana Yesu asifiwe. Acha nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuweza kujibu maswali ambayo mtakayouliza, lakini ningependa tuweze kwanza kufahamu ya kwamba katika kipindi cha maswali tunafaa tuweke mawazo yetu ya kwamba si mimi nafaa nijibu maswali peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe unaweza kuwa na jibu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sote ni wanafunzi wa Kristo. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, asante kwa nafasi nyingine tena ya asubuhi kama hii. Tunashukuru na kulihimidi jina lako kuwa nasi tunapoanza kipindi hiki cha maswali. Tunaomba unene kwenye vinywa vyetu, utupe maarifa na hekima zaidi ya yote, tutumie kipindi hiki cha mwisho kwa ajili ya kupeleka ujumbe wako. Tusamehe makosa yetu, utuoshe kupitia kwa damu ya Bwana Yesu Kristo. Ambatana nasi, ni baraka yako iwe juu yetu tuanzapo hadi tamati, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Swali la kwanza, ningeomba watu wapewe mic. Itakuwa ni mmoja atakuwa anazunguka na mic, sijui itakuwa ni nani. Kulikuwa na swali hapo la kwanza, yule wa red. Alafu kuna la pili, utakuja la tatu.
Maranatha,
Amina. 1 2 1 2.
Maranatha.
Amina.
Swali langu ni kuhusu mwalimu wa ndio. Ningetaka kujua ile 2520 na hiyo 2300 ni formula gani walitumia wakajua tunapaswa kuanza kuhesabu hii miaka 2300 mwaka wa 457 BC, na hawakuanza hata 800 BC, lakini ni nini walitumia haswa wakajua tunapaswa kuhesabu kutoka mwaka huu ili ifikie mwaka wa 1843? Na pia ya 520 2520 ni formula gani walitumia wakajua inapaswa kuhesabiwa tangia mwaka wa 677 BC ili ikuje ishie 1843? Nadhani nimeeleweka.
Hilo swali anaweza karibu mtumishi, kwa sababu ndiye aliyekuwa anafundisha hilo.
Ndio nataka kumuita. Karibu. Karibu uweze kueleza which formula did you use the starting point to count the 2520. Asante.
Okay, asante. Si mimi niliyekuja na formula. Waliokuja na formula ni kina William Miller. William Miller tuliweza kuangalia katika Biblia, wakasema the best chronologers, yani wale wanahistoria ambao waliheshimika, walijulikana katika kufuata historia vizuri, walisema hivyo. Lakini mimi waliangalia, tuanze na hiyo 2300 days. Danieli 8:14 inasema siku 2300 ndipo patakatifu atakapo takaswa. Siku elfu mbili na
Hizi betri hazikuchajiwa ama nini?
alafu hiyo nimesikia ina sauti vizuri.
Ile
Asante.
saidia simu yako.
Ukisoma Danieli 9, wakati Danieli alitaka kuelewa starting point yake, Danieli alielezwa nini kinatusaidia kuelewa ni kuanzia wakati gani. Sasa msomaji, hapo hapo msomaji. Danieli 9:25. Wewe mtumishi. Maswali yanajibiwa na Biblia na Roho Nabii to the land of the testimony. Sasa mkilala itakuwa balaa. Danieli 9 uko hapo?
Danieli 9
Aya 24.
inasema 9:24 Danieli.
Barikiwa.
Nimefika, ninasoma kwa jina la Yesu.
Naam.
Inasema muda wa majuma 70
Ili ya kuvuta. Ndiyo.
umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu,
Ndiyo. Ehe. Tangu wakati wa
Watoto wote watoto watoto.
kuwekwa
kuwekwa amri
amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu.
kujenga upya Yerusalemu, kujenga upya Yerusalemu. Kwa hivyo tumeshaambiwa starting point. Sikiza, tumeshaambiwa wapi tunafaa kuanza kuhesabia muda wa majuma 70, majuma 70 na siku 2300. Kwa hivyo majuma 70 kuna mahali tunafaa kufika, alafu siku 2300 kuna mahali zinafaa kufika. Kwa hiyo starting ya siku 2300 mahali tunafaa kuanzia, tutajuaje? Ni wakati amri ilitolewa ya kujenga upya nini? Sasa tukitaka kujua, tunaenda hapa katika hizi vitabu vya historia vinatusaidia kuelewa ni lini amri ilitolewa kujenga upya Yerusalemu
Yerusalemu.
na historia. Kwa mfano, leo ukiulizwa katika historia, mfalme wa kwanza ama rais wa kwanza wa Kenya ni nani? Leo tafadhali tuongee, anaitwa nani? Mzee Jomo Kenyatta. Alianza kuwa rais wa nchi ya Kenya mara ya kwanza mwaka gani? 19. Kwa hiyo mnajua. Kwa hiyo ndivyo vilivyojulikana kutokana na historia ya kwamba walipokuwa kama Danieli alipokuwa hai, alipoambiwa ya kwamba hizo siku zinafaa kuanza wakati wa amri kutolewa kujenga upya. Sasa wanarudi, inaangaliwa katika historia Ezra, amri ndio ilitoa. Tunarudi katika Biblia, tunauliza katika Ezra, nani alitoa amri? Acha mambo mtumishi. Ezra 7:14.
Inasema kitabu ni cha Ezra 7 aya yake ni ya 14.
Nipe baraka.
Kwa kuwa umetumwa na mfalme na washauri wake 7.
Unasoma?
Ezra 7:14.
Hebu nipatie neema, nione kama ndio hiyo. Wewe unanipatia Ezra. Ezra. Hebu soma 6:14.
Inasema Ezra 6 aya yake ni ya 14.
Ndio.
Inasema Biblia, nao wazee wa Wayahudi wakajenga
Naam. Na wazee wa Yuda wakajenga wakafanikiwa.
wakafanikiwa kwa msaada wa mhubiri wao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido.
Hagai nabii. Kuna ni kwa sababu gani kumetajwa watu kadhaa? Hivi watu ambao walikuwa wanaishi katika historia hiyo inajulikana. Wakati wa nabii Hagai kuhubiri kwake, wakati wa mtu fulani kufanya kwake, yaani inajulikana hao watu wote waliishi wakati mmoja. Sasa inajulikana wakati gani? Gani? Kwa mfano tukisema wakati wa Rais Uhuru Kenyatta kutawala kwake pamoja na Ruto akiwa naibu yake wake, si unajua ni miaka gani?
Hivi ndio maana ilikuwa inatajwa watu kadhaa, ndio usichanganyikiwe. Asome.
6:14 inasema hivi, nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa
Ndio. Na ukumbuke anajenga upya nini?
Yerusalemu,
Na tuliambiwa ni wakati wa kujenga upya Yerusalemu. Amri itakapotolewa, wakati wa amri hiyo kutolewa, mwaka huo ndio tunafaa kuanza kuhesabu siku 2300. Asome.
wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido.
Ndio. Hagai nabii, twende. Ndio.
Inaendelea kusema wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya
Ndio. Kwa maagizo ya Mungu wa Israeli, kwa amri ya nani?
Koreshi
Watu wa kwanza kutoa amri alikuwa anaitwa Koreshi.
na Dario Cyrus
Kiingereza anaitwa Cyrus. Koreshi. Endelea.
na Dario
Dario tunamuita Darius. Ndio.
na Artashasta
Artashasta tunamuita Artaxerxes. Artashasta. Naam. Kwa hiyo hao ndio waliotoa amri Artaxerxes kama hivi. Sasa hawa ndio walitoa amri ya kujenga upya.
Yerusalemu.
Sasa ukirudi katika historia itakuonyesha hawa kipindi hiki cha Hagai kuhubiri ilikuwa ni mwaka wa 457 BC. Kwa hiyo wakati William Miller walikuwa wanasoma maandiko haya, sasa walirudi katika vitabu vya historia wakaona ilikuwa kipindi hicho ambapo amri ilitolewa ilikuwa ni mwaka wa 457. Umeelewa? Haya, twende kwa 2520. 2520 alituambia ni ya kwamba ni wakati Juda wanachukuliwa mateka mara ya kwanza, wakati mfalme anaitwa Manase. Sasa ukitaka kuelewa ni wakati gani, unarudi kwa wafalme gani walikuwa wakati huo na nini kilikuwa kinafanyika. Sasa tunaenda katika Biblia kidogo tu nikuonyeshe Manase anachukuliwa mateka wakati gani. Dakika moja tu. Swali lingine ninapo jibu hili, maana nataka kutoa tu andiko moja. Sawa. Ni hiyo tu. Nasoma andiko moja kuhusu hiyo ya Manase, alafu nimalizie pale.
Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili, kuisoma ndio andiko natoa.
33:11.
Soma.
Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru,
Akaleta akida kwa mfalme wa Ashuru, anaitwa mfalme wa Ashuru.
waliokamata Manase kwa minyororo, wakafunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli.
Ndio. Haya, sasa hapa hapo tu mahali ambapo nazungumzia nani alikuwa anatawala wakati huo.
Kuanzia mstari wa 8,
Mahali kuna wanataja mpaka Hezekia, anza hapo. Wafalme wenye walikuwa wanatawala.
kuanzia mstari wa 3.
Abarikiwe.
Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopabomoa Hezekia babaye, akasimamisha madhabahu za mabahali, akafanya na sanamu za Maashera, akaabudu jeshi lote la mbinguni
Ndio, ndio. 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 Kwa hiyo alikuwa ameingia katika ibada tofauti. Aendelee.
na kulitumikia.
Ndio.
Akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, Na hapo ndipo alipopanena Bwana, katika Israeli litakuwako jina langu milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni.
Endelea msomaji.
Inasema akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika nyumba mbili za nyumba ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Tena kisha mawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu. Akatazama mbao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchonga aliyoifanya katika nyumba ya Mungu, ambayo Mungu alimwambia Daudi na Suleimani mwanawe, katika nyumba hii na katika Israeli niliyochagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele, wala sitawaondoshea miguu tena Israeli katika nchi niliyowaagiza baba zenu. Wakaiangalia.
So mtumishi, enda tu direct to the point, mahali ambapo anachukuliwa za mateka.
Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru, waliomkamata Manase kwa mnyororo, wakamfunga kwa pigo, wakamchukua mpaka Babeli.
Ndio. Ndio. Asante, barikiwa. Kwa hiyo wakati huo ambapo Manase alichukuliwa mateka, alichukuliwa na mfalme wa Ashuru, historia inasema ya kwamba ilikuwa ni mwaka wa 677 BC. Kwa hiyo waliporudi kwa historia, wakaangalia ni wakati gani Manase alichukuliwa mateka. Katika vitabu vya historia waliona ilikuwa ni mwaka wa 677 hivi. So hivi ndivyo walikuwa wanajua. Walikuwa wanaangalia historia na nini kimetajwa. Kwa hiyo starting point ya 2520 wakati mara ya kwanza Yuda wanachukuliwa mateka.
Mateka.
Kwa hiyo miaka hii inaanza kuhesabu kutoka hapo. Kutoka wakati anachukuliwa mateka. Sasa ukitoka mwaka huo unahesabu kutoka muda huo 2520 inaenda mpaka lini? Unajua hiyo ndio kipindi ambacho Yuda walikuwa kwa mateka chini ya mataifa ama chini ya utawala wa mataifa. Kutoka hapo sasa Mungu anachukua usukani, inakuwa watu wake sasa wanakusanywa tena baada ya kutawala. Umeelewa? Baki. Na nafikiri kipindi cha maswali tumeisha, si ndio? Mbaki dakika moja. Hiyo dakika moja wacha tuombe. Isa akaje uombe, alafu ndio tuingie kipindi cha Bible study. Leo tuko strict na time. Tuko strict na masaa. Leo. Hiyo dakika moja tumishi omba. Kesho bado hiyo kipindi ya kwanza naomba tubadilishe, itakuwa tu ni ya maswali. Ndio ukipoteza muda huko mkikula breakfast, utakuwa mnapoteza muda wenu wa maswali na majibu. Alafu hii kile cha maswali na majibu kiwe cha mtumishi kufundisha. Sana barikiwe.
Haya, asante. Nafikiri ya kwamba tunaendelea vyema na sasa hii ni changamoto kwetu. Wapishi nafikiri wako sawa, hata kama ni kukula saa 12. Mkule saa 12 ama saa 1:30, by saa 1:40 sote tuwe tuko ndani. Saa 1:50 inafaa sote tuko ndani, ndio tujifundishe kwa upana sana hapa, maana najua bado kuna watu wako na maswali hapa. Kwa hivyo naomba kuanzia kesho asubuhi tuanze na prep ya maswali. Kwa sababu ya muda, ningependa tuombe tumalizie hapo, alafu tutaingia katika sehemu nyingine. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, asante kwa nafasi. Tunashukuru vile vile kwa kuwa tunaendelea kujifundisha mengi. Ulisema ya kwamba lazima tuweze kuelewa misingi ya imani yetu. Tunapoendelea kujifundisha, tunaomba kuwe mwalimu wetu mkuu, uendelee kutupa unyenyekevu na hekima ya kuelewa neno lako. Tunapoingia katika sehemu nyingine, Mfalme endelea kuwa nasi na kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Haya, mwenyekiti karibu.
Bila kupoteza muda wowote, nimesikia pia mtumishi amesema leo tutakuwa strict na time. Na hata usisahau kupiga kengele mara mbili vile nilivyokuambia. Unajua walimu ni desturi kwa genetics.
yao kufundisha. Hata ukimpatia masaa 5 bado atafundisha. Kwa hivyo usipomlimit kwa muda itakuwa ni tatizo. Umeweza kuelewa kwamba kipindi sasa cha SOP, cha Spirit of Prophecy kitakuwa ni kipindi chenu cha kuuliza maswali na majibu. Kwa hiyo sasa mkifika hapa kama mmechelewa asubuhi, basi mnajua kwamba mtakuwa mmenikosea. Kwa hiyo wakati huu ninaweza kumwalika mtumishi Mwalimu Tesia aweze kuendelea na kipindi cha Bible Study. Karibu sana mwalimu. Oh, Johnson. Oh, asante. Johnson, karibu. Karibu, karibu mtumishi Johnson. Karibu sana rafiki yangu.
Wana na binti za mfalme, ninawasalimu tena katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa ndugu Johnson na majina yetu ni kana kwamba yanaendana. Naitwa Johnston, anaitwa John, mtumishi anaitwa Joel. Kwa hivyo msishangae. Basi nadhani kwamba siku ya jana kuna mafundisho ambayo tulikuwa nayo na tuliweza kuenda nayo kwa sababu ya muda kwa haraka, na nadhani kwamba sasa leo watu wataelewa zaidi, maana tulikuwa tunakimbizana na muda na bado kulikuwa na yule aliyekuwa na swali. Najua kwamba swali halikuwa moja. Sasa kwa vile watu walitaka kuridhika ama kuelewa zaidi, ningependa ya kwamba tusikilize kwa makini tunapoendelea kujifundisha sote kwa pamoja. Naomba nipate msomaji tuweze kujifundisha kwa pamoja, kisha wakengele, nasema wakengele ama mtunza muda, taniangalilia dakika zikikaribia, kama vile mwelekezi amesema unikumbushe. Naweza piga masaa mengi nikisahau, lakini kwa neema ya Mungu akaweze kutuongoza. Mathayo 24 aya yake ni ya 44 kwa darasa inasema haya. Mathayo 24 aya yake ni 44 inasema nini? Subiri, inukeni juu. Hamjambo, hamjambo. Jinyooshe kidogo, jinyooshe. Ninakuambia ujinyooshe ndio uchangamke. Sasa uketi chini na bado ubakie vile umekuwa kabla uamke, utapatana na wewe. Jinyooshe vizuri vizuri, niite, niiteni, niiteni, sikuji, iteni Mungu, iteni Mungu. Oh, yuko juu, asante. Ita jirani, ita jirani. Amekuja ama anakuangalia? Asante, asanteni watu wa Mungu, tunaweza tukaketi chini. Tunaambiwa kwamba kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, maana katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Jana kuna jambo ambalo lilikuwa ni la muhimu, Yesu anasema katika Yohana Injili 3 aya yake ni ya 3, msomaji upige kwa haraka leo tusipoteze muda. 3:3 Yohana Injili, na umesikilize kwa makini.
Katika Yohana 3:3 pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema hivi.
Yohana Injili 3 aya yake ni ya 3.
Inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Anzia aya yake ni ya kwanza.
Ya kwanza nzuri inasema, basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo,
Na Nikodemo wako wengi hata leo, siku za leo wako wengi. Mtu mmoja aitwaye Nikodemo, twende.
mkuu wa Wayahudi.
Safi.
Huyo alimjia usiku akamwambia,
Alimjia Kristo usiku akamwambia,
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizo zifanyazo wewe isipokuwa Mungu yupo pamoja naye.
Safi. Soma.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia,
Akamwambia, anasema amini amini inafanyaje?
nakwambia,
Darasani, amini amini inafanyaje? Ni nani anasema? Yesu ukisikiliza amerudia amini amini. Nilisema jana, rudia kusoma pale mara mingi uwezavyo, maana ni kweli. Amini amini inafanyaje?
nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ati mtu asipozaliwa mara ya ngapi?
Ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo hakuna shortcut,
Hamna.
hamna kabisa. Yesu anasema amini amini ninawaambia, usipozaliwa mara ya pili ufalme wa mbinguni utausikia tu, lakini hautauona, hautaupata ufalme wa mbinguni. Na ndio maana leo tunajiandaa, tunajiweka tayari, tunahakikisha kwamba tumejiandaa sawa sawa na neno la Mungu. Anaposema ya kwamba tujiweke tayari, na anasema ya kwamba hauwezi ukauona ufalme wa mbinguni ama uzima wa milele kama haujazaliwa mara ya pili. Aliyekuwa anaambiwa kuna swali ambalo alikuwa nalo ambalo wengi leo wanaweza kuwa wanajiuliza. Naomba unisikilize kwa makini. Wengi wanauliza swali ambalo yule aliyeenda kumuuliza mwalimu ambaye ni Kristo, wengi bado wako na maswali kuhusu majibu ya Kristo. Aya yake ni ya 4, anaendelea anauliza nini?
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ati mtu ako na miaka 24 ama 20 ama 14 ama 40 na 50. Sasa anauliza awezaje mtu kuzaliwa tena mara ya pili? Soma.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Wewe unaona inawezekana?
Haiwezekani.
Je, aweza kuingia tena tumboni mwa mamaye akazaliwa tena? Endelea.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Anarudia anasema ya kwamba amini amini ninakuambia hii,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
usipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Yesu amesema mwenyewe ya kwamba ikiwa hautazaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, hauwezi ukauona ufalme wa Mungu, hauwezi kuingia ufalme wa Mungu. Tunauliza swali, wengi leo wamebatizwa kwa njia tofauti tofauti, maana ni ubatizo kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, kuzalishwa ndani ya maji. Unajua kuna wengine ni kweli umezalishwa ndani ya maji, lakini Yesu anatoa mwelekeo, anatoa mwelekeo. Unaweza kuwa umezalishwa ndani ya maji, lakini ni kana kwamba ulikuwa unaoga, unatoa uchafu wa mwili, kwa sababu kwanza hujasikiliza maelekezo ya Kristo. Wanasema wanaoga. Hata wale ambao wanawabatiza wanatumia utaratibu ambao haujawekwa na maandiko. Haijalishi umezamishwa ndani ya maji, ndiyo. Maji mengi, ndiyo. Kwa utaratibu upi? Kwanza Wake. Msomaji rudia 28, 18, 19, usome na 20 Mathayo. Yesu anasema maneno yafuatayo ya kwamba anapokuja duniani anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Soma msomaji.
Katika 28:18 nasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Soma. Nini? Ehe.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Kabla ya Yesu kutumana ama kupeana ama kutuma wanafunzi wake, anatangulia anasema ya kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo anawatuma wanafunzi wake ya kwamba enendeni na hayo mamlaka, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani?
Wanafunzi.
Mataifa wanafanywa kuwa nani?
Wanafunzi.
Unajua kuna shida ya wale ambao, kuna wale ambao wanasema ya kwamba ati wanaposikia ukweli yeye ni mshiriki wa kanisa fulani, ati hii ni chachi yetu, mimi ni mshiriki wa kanisa fulani, mimi ni wa PAG, mimi ni wa SDA, mimi ni wa AOE, mimi ni mshiriki. Lakini Yesu anasema ya kwamba watu wafanywe kuwa wanafunzi, sio washiriki wa kanisa. Sio washiriki wa kanisa. Unaweza kuwa mshiriki wa kanisa lakini wewe si mwanafunzi wa Yesu. Jana tulijifundisha. Unajuaje mwanafunzi wa Yesu? Utajuaje?
Kwa kuzingatia
Subiri, subiri msomaji. Mwanafunzi wa Yesu, utajuaje ni mwanafunzi wa Yesu? Umefanyika kuwa mwanafunzi wa Kristo. Swali. Jana tulikuwepo. Utajuaje ya kwamba umekuwa mwanafunzi wa Kristo? Tunakutambuaje? Kudumu katika neno. Kuna mwingine? Msomaji, rudia Yohana 8:31, usome na 32, 31, Yohana 8:31.
Mwalimu wangu,
Isikupite tena.
Yohana Injili.
Yohana Injili 8:31.
Katika Yohana Injili 8:31 inasema,
Na niliwaambia jana wengi wamebatizwa ubatizo wa uongo. Ni kweli umezamishwa ndani ya maji. Aya. Soma msomaji.
8:31 Yohana inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Inasema nini? Sikilizeni, baada ya Injili kuhubiriwa ukaamini, wale ambao wanamwamini Kristo, Yesu anasema wale wote ambao wamemwamini.
ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Rudia tena. Rudia tena. Ninauliza swali. Unakuwaje mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Unakuwaje mwanafunzi wa Yesu Kristo kweli kweli? Na hata tuliwekewa majibu. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ina maana watu wakidumu, wakikesha, wakikesha, kesheni basi. Watu wakikesha, mkidumu katika neno la Kristo, mmekuwa wanafunzi wa Kristo kweli kweli. Rudi Mathayo. Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, watu wajifundishe kweli waamini. Wanapoamini tunaambiwa kwamba wadumu au wakeshe katika kujifundisha neno la Mungu, mkawafanye kuwa wanafunzi. Mkifanyaje? 19.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Sikilizeni, mkiwabatiza kwa jina la nani?
La Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na na Soma 20. Sikilizeni, Yesu anasema Injili inahubiriwa, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Baada ya kuwa wanafunzi, wanabatizwa, wanabatizwa, kisha wanaendelea kufundishwa.
Yaani taa zao wanazidi kujiwekea mafuta ya akiba, wanazidi kujiweka tayari, wakimsubiri Bwana wetu Yesu Kristo anaporudi akute ya kwamba tumejiandaa, tuko tayari. Tukauliza swali siku ya kwanza jana, tukauliza tena na leo ninaulizeni tena asubuhi tena ninauliza, yule ambaye anajiandaa, yule ambaye anajiandaa anajua wakati wa kurudi kwa Bwana wake ama hajui? Swali. Swali. Aya. Swali. Unajua ama haujui? Unajua ama haujui? Unajua nini? Msomaji, rudia Wathesalonike wa kwanza 5 aya yake ni ya ngapi?
Mwalimu wangu,
Ni ya 1, 2, 3, nisomee na 4. Wathesalonike wa kwanza 5, 1, 2, 3 na 4. Maandiko yanasemaje?
inasema hivi katika
Ni kweli kwa habari ya siku ile wala saa, hakuna aijuaye siku wala saa, siku wala saa. Sikiliza maandiko yanasemaje. Soma msomaji.
Wathesalonike wa kwanza 5:1 inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Inasema nini? Safi. Ati siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Endelea.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Ndipo kama, soma.
Nne inasema, bali ninyi ndugu
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Bali ninyi ndugu,
hammo gizani hata siku ile wapate kama mwivi.
Ati
Bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile wapate kama mwivi.
Ninarudia kuuliza swali kwa wale ambao wanajiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya Bwana wetu anaporudi. Je, bado hawana ufahamu wa wakati ambao Bwana wao yuaja? Wako na ufahamu ama hawana? Wako na ufahamu ama hawana? Yaani wanajiandaa kama vile mwivi ajavyo usiku. Maana tunaambiwa ya kwamba ikiwa mwenye nyumba anajua zamu ya mwivi anapokuja atajiweka tayari, maana anajua anakuja, maana anajua anakuja, kwa hiyo watajiweka tayari. Lakini kwa wale ambao hawajui, wamo gizani, hawajakesha, wamo gizani bado, hawatajua. Wakati watakaposema kwamba kuna amani na salama, ndipo uharibifu huwajiapo kwa ghafla. Watakuwa katika shughuli zao za kawaida, hawatakuwa wamekesha, hawatakuwa na mafuta ya akiba, hawatakuwa nayo, bali itawapata kama mwivi, maana hawajajiandaa, hawajakesha, hawajajiweka tayari. Lakini ninyi ndugu, hammo gizani hata ile siku iwapate kama mwivi, kwa sababu mmejiandaa. Yesu anasema anapoulizwa, tutajuaje ya kwamba unakaribia kurudi? Tunajuaje siku yako ya kurudi? Yesu anasema ya kwamba nitarudi tarehe 2 mwezi wa 8. Bwana asifiwe.
Uongo,
Bwana Yesu asifiwe.
uongo.
Yesu alisema nini?
Hakuna mtu ajuaye saa wala siku.
Yesu aliulizwa maswali matatu. Nenda Mathayo 24, soma aya yake ni ya 3. Inasema nini?
24:3 Mathayo inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, na wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini,
Yesu. Soma. Nini? Swali la kwanza anaulizwa Yesu, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Dalili ya kuja kwako na ya mwisho Wa dunia. Yesu akajibu akasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu alijibu akawaambia ya kwamba msubiri mwezi wa 8 nitakuja tarehe 2
hapana,
mwaka wa 2025. Yesu alisema hivyo, si kweli?
uongo.
Kwa sababu watu hawatakesha, watu wasipokesha bado watadanganywa, bado watadanganywa. Yesu anasema ya kwamba, nisomee 25 hapo hapo, 24 25 Mathayo. Soma aya ya 25.
24 25 Mathayo inasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Nini? Sikilizeni, tumekwisha kuonywa mbele. Yaani tusipojiweka tayari, tumekwisha kuonywa mbele. Kama hautakesha, kama hautakesha, tunaonywa mbele. Maana kutakuwa na madanganyo, kutakuwa na madanganyo. Na madanganyo tunaona yanazidi kutokea. Yesu anasema ya kwamba watu wafanye kuwa wanafunzi wake kisha wabatizwe. Hapo kwa ubatizo ndio kuna shida. Hapo ndio nilitaka niweke sawa, tujifundishe sote kwa pamoja. Yesu alimaanisha nini na mitume walimaanisha nini? Mathayo 28 aya yake ni ya 19. Yesu anasema ya kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina. Sikilizeni, alitangulia na kusema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anapopewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Yesu anasema ya kwamba kwa hivyo enendeni wanafunzi, enendeni, yaani anawapa hayo mamlaka waende nayo. Kila kitu walichokifanya walifanya kwa mamlaka ya aliyewatuma, yaani Kristo. Walihubiri kwa jina la Yesu, waliponya wagonjwa kwa jina la Yesu, walibatiza kwa jina la Yesu. Usichanganyikiwe ndugu. Yesu anasema amepewa mamlaka. Kwa hivyo anapokuja ulimwenguni, anakuja na mamlaka aliyopewa na Baba. Alimpa mamlaka. Wengi wanasema ya kwamba Yesu na baba yake ni mandugu. Yesu na baba yake ni mandugu, na wote, kila nafsi ni Mungu kivyake. Kwa hivyo Yesu si mwana wa Mungu kweli. Wengi wamechanganyikiwa. Yesu anasema amepewa mamlaka, mwenye kumpa na mwenye kupewa, mwenye kupeana na mwenye kupewa, ni nani aliye mkuu? Anasema ya kwamba kwa maana baba yangu ni mkuu kuliko mimi, Yesu mwenyewe. Kwa hivyo anasema kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wanapofika katika Matendo ya Mitume, kwa maana ni mitume waliokuwa wanatumwa wanafunzi wa Kristo, watu wanasema mitume walielewa ya kwamba Kristo alikuwa anamaanisha ya kwamba, watu wanasema ya kwamba ati mitume walikuwa wanaelewa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anamaanisha ya kwamba wabatizwe kwa jina lake. Kwa hivyo wakizamisha watu ndani ya maji, ati wanazamisha wakisema ya kwamba kitendo halisi ninakubatiza kwa jina la Yesu. Usiwe na haraka, usiwe na haraka, subiri, subiri, tunajiweka tayari sisi sote. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwanza wanahubiri kwa jina la Yesu. Kivipi? Msomaji.
Mwalimu wangu,
Matendo ya Mitume 9:29. Matendo ya Mitume 9 aya ya 29. Wanapotumwa kwanza tunaona wanahubiri kwa jina la Yesu. Wanahubirije kwa jina la Yesu? Soma hiyo.
9:29 Matendo ya Mitume inasema, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa.
Inasema nini? Rudi 8:16. Matendo ya Mitume hapo hapo kabla hiyo 9.
Na 8:16 Matendo ya Mitume inasema neno la Mwenyezi Mungu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila walibatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma. Ati ila wafanye nini?
Ila walibatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu,
Kwa hivyo ubatizo tunaambiwa mwenye anatuambia, mwenye anatuandikia anasema ila ubatizo kwa jina la nani?
La Yesu.
Enda 9:29. Wanapohubiri tuone wanahubiri. Ikiwa wanahubiri kwa kutumia jina la Yesu, nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini darasa, nisikilizeni kwa makini. Yaani wanapewa mamlaka ya kufanya yote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Unaposema ya kwamba unazamishwa ndani ya maji, kitendo halisi ni kwa jina la Yesu. Kuna maswali ambayo utatakiwa kuyajibu, maana anayeandika maneno hayo nitakwambia ni nani, ikiwa anaripoti ama yuko pale pale, anaripoti ama anarekodi, tachagua mwenyewe. 9:29, soma msomaji.
Inasema akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa,
Ati alihubiri kwa jina, alihubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa.
akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani.
Sikiliza, alihubiri kwa jina la Bwana, na hayo mahubiri ni maneno aliyoyanena na mahojiano na Wayahudi wa Kiyunani. Alihubiri kwa jina la Bwana, yaani alinena na kuhojiana maneno ya Bwana na Wayahudi wa Kiyunani. Kwa hivyo hakuwa anahubiri kwa kutaja tu jina ati jina la Yesu ama jina Yesu. Nini maana ya jina la Yesu? Maana Yesu anasema ya kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tunapandisha bia nyingine. Soma.
Mwalimu wangu,
Yesu anaposema ya kwamba amepewa mamlaka, nisomee Yohana 5:43, maandiko yanasema 5:43 Yohana Injili, soma kwa haraka.
5:43, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema hivi.
Wengi wamechanganyikiwa, hawajui Yesu anamaanisha nini anaposema kwamba amepewa mamlaka. Kwa hivyo anawatuma kwa jina. Wengine wanadhani ya kwamba utatu uko pale. Jina ni moja, amepewa jina, amepewa jina, amekuja na jina, amekuja kwa jina. Nimepewa mamlaka yote, nimekuja na mamlaka ya Baba, nimekuja na jina la Baba. Soma msomaji.
4:43 inasema, na baada ya siku mbili hizo akaondoka huko akaenda Galilaya.
Inasemaje? Msomaji.
Mwalimu wangu,
Barikiwa sana. Yohana 5:43.
Yohana samahani mwalimu wangu, Yohana 5:43, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema hivi katika Yohana 5:43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Barikiwa. Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
la babake,
Yesu anaposema amepewa mamlaka, ina maana ulimwenguni amekuja na mamlaka ya Baba. Anaendelea anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu. Endelea.
wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Yesu anasema ya kwamba amekuja kwa jina la Baba yake, yaani mamlaka yale yaliyopewa na Baba yake. Wanachanganyikiwa, wanasema kwamba Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba ni jina lake, ati Yesu, jina Yesu, jina halisi, kama Johnson, kama John, kama Joel, kama Isaac. Wanadhani ya kwamba ilikuwa na maana hii. Hapana. Walihubiri kwa jina la Yesu, yaani walinena na kuhojiana kwa maneno. Walihubiri kwa jina la Yesu, kwa mamlaka waliopewa na Kristo. Badala ya kuhubiri, wakabatiza, wakaendelea kufundisha watu kwa jina la Yesu. Waliwafundishaje kwa jina la Yesu? Walibatizaje kwa jina la Yesu? Walihubirije kwa jina la Yesu? Walinena na watu maneno ya Kristo, walihojiana nao maneno ya Kristo. Usichanganyikiwe. Zamani nilipeana mfano mmoja wa Daudi na Mfilisti, Daudi na Goliathi. Daudi wanaposimamisha ya kwamba kuna vita kati ya Wafilisti, Bwana asifiwe.
Amen.
Usilale, usilale, usilale. Nisaidie Samueli wa kwanza 17:45, maandiko yanasema. Samueli wa kwanza 17:45, msomaji.
Samueli wa kwanza,
17:45.
katika Samueli wa kwanza 17:45, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema,
Uniandalie pia 25 aya yake ni ya 4, kisha sijui kama uko na Biblia mbili usaidie ya pili ama nikupe yangu.
Hilo somo lingine ipo hapa mwalimu. Hilo somo lingine ni gani?
Ninataka huyu akusaidie kufungua ndio twende kwa haraka.
Naam. Niko katika Samueli wa kwanza 17.
17:45, soma hiyo.
Samueli wa kwanza 17:45 inasema hivi.
Na mwenzako akusaidie kufunua hiyo Samueli wa kwanza 25 aya yake ni ya 4. Soma 17:45.
Inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Daudi akamwambia Goliathi yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga
ati wewe Goliathi Mfilisti unanijia mimi kwa nguvu ulizo nazo ukitumia mkuki, upanga na nini?
na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Soma. Yaani Mfilisti akiwa na mkuki, akiwa na upanga, akiwa na fumo, anamjia kwa nguvu za hizo. Yaani unanijia kwa nguvu au mamlaka ulio nayo, kwa nguvu ulizo nazo. Anatumia nguvu, nguvu zake ziko katika mkuki na fumo na upanga. Lakini Daudi anasema bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana. Nikauliza swali jana, je, Daudi alikuwa amebebea wapi jina la Bwana? Sababu alikuwa na mfuko, alikuwa na kababa, alikuwa ameweka ndani jina la Bwana. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ni kweli?
Uongo.
Sichanganyikiwe. Daudi anasema wewe Goliathi Mfilisti unanijia kwa upanga na fumo na mkuki, lakini mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Anakuja kwa mamlaka, anakuja kwa nguvu, anakuja kwa uweza wa Bwana wa majeshi. Daudi alikuwa amebeba mawe mangapi?
Matano.
Alikuwa amebeba mawe matano. Jiwe moja tu iliweza kumwangusha Goliathi, yaani kwa nguvu za Mungu Bwana wa majeshi. Anatumana tena kama vile Yesu mwenyewe alivyotumana wanafunzi wake. Mpe hiyo 25 aya yake ni ya 4, inasemaje Samueli?
Samueli wa kwanza
25 aya yake ni ya 4.
25 aya yake ni ya 4 nzuri, inasema hivi:
Usaidie Biblia kufungulia Kumbukumbu la Torati 18 aya yake ni ya 5. Soma hiyo 25 aya yake ni ya 4. Samueli wa kwanza inasema nini?
Basi Daudi akasikia huko nyikani,
Na nitauliza maswali. Aja, soma msomaji.
basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake.
Kisha
Daudi akatuma vijana 10
Daudi alituma vijana wangapi?
10
Kama vile Yesu alivyotuma wanafunzi wake 12. Daudi tunapewa mfano, yeye pia anatumana watumishi wake, anawatuma tena watumishi wake wangapi?
10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli
Aliwaambia kweeni muende kazini.
na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie.
Barikiwa, endelea.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishiye salama.
Utamwambia
Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako.
Tunaambiwa ya kwamba kuna vijana 10 ambao wanatumwa na Daudi kwenda kule nyikani kwa Nabali aliyekuwa anakata kondoo wake manyoya. Kisha anawatuma na habari ambazo aliwatuma nazo. Ukiendelea kusoma ukiteremka pale chini, lakini wanapofika katika aya yake ya 9, msomaji, wanapofika katika aya yake ya 9, sikiliza yaliyotukia.
Mwalimu.
Maana ni Daudi aliyewatuma. Daudi anatumana ya kwamba enendeni, enendeni, kweeni muende kule nyikani kwa Nabali. Walipofika walifanyaje?
Basi walipofika vijana wake Daudi
Aya yake ni ya 9. Walipofika hao vijana wake Daudi,
wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi.
yaani walimwambia Nabali hayo maneno walioambiwa na Daudi, yaani walimwambia sawasawa na maneno ya Daudi. Daudi alikuwa amewatuma na habari fulani. Ukianza kusoma hiyo aya yake ya 5 pale juu, hayo maneno yote tunaambiwa walisema, walimwambia Nabali maneno hayo sawa sawa, walimwambia Nabali sawa sawa Na maneno hayo yote ambayo waliambiwa na Daudi, lakini kwa jina ama kwa mamlaka waliopewa na Daudi. Maana ni Daudi anayewatuma, anasema ya kwamba enendeni. Daudi inasema enendeni, wende mkaende. Wanapofika wanasema hayo yote sawasawa kwa jina la Daudi, yaani kwa mamlaka ambayo wamepewa na Daudi. Soma 18 aya ya 5 Kumbukumbu la Torati inasema nini?
Katika 18:15 Kumbukumbu la Torati inasema
18:5
18:5 nzuri, inasema kwani Bwana Mungu wako amechagua katika kabila zako zote
inasema nini? Asante. Sikilizeni, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote,
asimame atumike kwa jina la Bwana.
asimame atumike kwa mamlaka ya Bwana. Maana ni Bwana amechagua, asimame atumike kwa jina ama kwa mamlaka ya Bwana. Yaani asimame atumike kwa jina ama ni mamlaka. Na unajua kuna wengine ambao wanajichagua wenyewe, wanajichagua, wanadai wanatumia mamlaka au jina la Bwana, lakini walionekana kitambo. Nisaidie Yeremia 14 aya yake ya 14, maandiko yanasemaje? Bwana anapowachagua watu wake, watumishi wake, wasimame watumike kwa mamlaka yake ama kwa jina lake. Kuna wengine wanajichagua, wanadai wanatumia jina la Bwana, lakini sio Bwana amewapa hayo mamlaka, wanajichagua wao wenyewe. Soma hiyo msomaji.
14:14 Yeremia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina
Nini? Ati wanatabiri uongo, lakini wakitumia jina la nani?
langu mimi, mimi sikuwatuma.
Yesu anasema ama Mungu anasema ya kwamba yeye hajawapa hayo mamlaka, yaani hajatumana, sio Mungu ametuma, lakini wanawatabiria uongo kwa hayo mamlaka, wakidai ya kwamba mamlaka hayo wametoa kwa Bwana, lakini Mungu anasema sikuwatuma mimi, sio Mungu amewapa hayo mamlaka. Kwa hivyo Yesu anasema nimepewa mamlaka, ninawatuma na hayo mamlaka, enendeni. Lakini kuna wale ambao wanajichagua wenyewe, wanasema wanatabiria watu uongo, lakini wakitumia jina wanadai ni Bwana amewapa hayo mamlaka, na si kweli, maana wanatabiri uongo kwa jina la Bwana. Nisaidie Yohana 1 aya yake ya 12, maandiko yanasema 1:12, kisha nikuonyeshe maana ya jina. Atakayekuwa na swali na atauliza. 1:12 Yohana Injili
Yohana Injili 1:12 nzuri inasema,
inasema nini?
bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Yaani tunaambiwa wale wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo ama aliwapa nguvu, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana ndio wale wanaoliamini au waliaminio jina lake, waliaminio jina lake, wanaoliamini jina la Kristo wanapewa nguvu, wanapewa uwezo, wanapewa mamlaka. Jina maanake ni mitume walipokwenda kuhubiri, maana walisema na wao maneno ya Kristo, walihojiana na wao maneno ya Kristo. Kuna vikundi ambavyo wanajiita ni Wayahudi, wengine ni viongozi wa dini, wakakusanyana wakasema, hapana, hawa watu hii kazi wanayoifanya, maana wamejaza Yerusalemu mafundisho, wamejaza Yerusalemu mafundisho na wanatumia jina sio letu, hawatumii mamlaka yetu, sio sisi tuliowapa idhini, sio sisi tumewaruhusu waende wakahubiri, lakini wanahubiri wamejaza Yerusalemu na mafundisho. Kwani ilikuwa ama walikuwa wanafanya kwa mamlaka ya nani? Wanaweka katikati ya wao katika baraza. Kwanza nisaidie Matendo ya Mitume 4 aya yake ni ya 14, maandiko yanasemaje? Kisha nikuonyeshe ni nini maana ya walifanya kwa jina la Yesu. Nini maana ya Yesu anaposema enendeni? Kama walifanya vile Yesu alisema, ama watu wanaelewa vibaya, watu wanaelewa vibaya. Nitakuonyesha saa hii. Soma hiyo msemaji.
4:14 Matendo ya Mitume inasema
4:17 Matendo ya Mitume.
17 nzuri inasema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
Ukitafsiri Ya Kiingereza itakuwa salama na safi kabisa. Soma msomaji.
King James Version inasema hivi, Acts of the Apostles ama Matendo ya Mitume 4:17 inasema, but that it spread no further among the people.
Ati tunaambiwa lakini neno hili lisije likaenea katika watu. Soma
Kwa nieleze kwa Kizungu ama kwa Kiswahili mwalimu?
kwa Kiingereza msomaji.
Kwa Kiingereza nzuri inasema, but that it spread no further among the people.
Ati
But that it spread no further among the people. Let us strictly threaten them
atuacha tuwatishe.
that they speak henceforth to no man in this name.
Ati tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Kwani walikuwa wamesemaje? Ama walikuwa wanasemaje kwa jina hilo? Moja kwa moja walikuwa wanahubiri aje kwa jina la Yesu? Walikuwa wanasema na watu maneno ya Kristo, maana ni Kristo aliyewatuma. Si kwamba walitembea wakisema kwa jina la Yesu ndio wanahubiri. Hapana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana hata katika kuhubiri, haya, hata mimi leo ninafundisha kwa jina la Yesu. Na niona nikitaja Yesu hapa. Yesu, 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 toka niingie. Umeona?
Hapana.
Lakini ninafundisha kwa mamlaka ya Kristo, maana Kristo ndiye aliyetuagiza ya kwamba tuenende watu wafundishwe. Watu wanapofundishwa tunaambiwa ya kwamba wanapoamini wanabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Ni Yesu amesema kwa kinywa chake. Umechanganyikiwa wapi ndugu? Dada, umechanganyikiwa wapi? Hata wewe unayenifuatilia kwa mitandao, umechanganyikiwa wapi? Maana maneno ya Yesu ni kweli na ni amina. Mitume walipoenda kufanya kazi hiyo, tunaambiwa ya kwamba walifanya kwa jina la Yesu. Yesu anasema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza tumejifundisha ya kwamba Daudi pia anatumana watumishi wake 10. Wanapoenda wanafanya au wanasema maneno yote aliyowaambia, wanasema maneno sawasawa na alivyosema Daudi, wanamwambia Nabali, lakini kwa jina la Daudi. Nikawauliza swali jana, ni nani aliyeandika kitabu cha Samueli wa kwanza? Ni nani?
Samueli.
Asante, ni Samueli. Kwa hiyo Samueli anaripoti yale yaliyotokea, walienda wakafanya kwa jina au kwa mamlaka ya yule aliyewatuma. Aliyewatuma alikuwa ni nani?
Ni Daudi.
Ni Daudi ndiye aliyewatuma. Kwa hiyo walifanya vile Daudi aliwaambia kwa mamlaka aliyowapea Daudi. Vile vile Yesu tunaambiwa ya kwamba anapowatuma katika Mathayo, wanafunzi walienda na walifanya. Nikauliza tena swali, ni nani ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume?
Luka.
Nani ameandika Matendo ya Mitume?
Luka.
Kwa hivyo Luka anaripoti, anasema ni kweli walienda wakahubiri, wakabatiza, walihubiri kwa jina la Yesu, wakabatiza kwa jina la Yesu. Anaripoti, yalitukia, lakini kitendo halisi walibatiza, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Walifuata maneno ya Kristo, yule ambaye anarekodi. Mfano, ikiwa kutakuwa kumetuma mtu ama kuna mtu anataka kupeleka ripoti katika makambi ya Meru, kulitumwa watumishi ama wahubiri ama walimu, walitumwa kwenda kufundisha na kuhubiri. Akipeleka ripoti atasema ya kwamba kweli, tuseme mfano ni gavana. Gavana ndiye ametutuma ili kwamba tukuje tuzungumze na watu. Anasema kwamba nendeni mniwakilishe, nimewapea hiyo idhini, nendeni na hayo mamlaka. Kwa hivyo tunakuja tunasema vile alituambia tuseme, lakini tunasema Na mkumbuke ya kwamba tumewaambia hayo na hayo yametoka kwa jina kubwa. Tumewakilisha jina kubwa, tumewakilisha jina kubwa, yaani tumekuja na mamlaka ya aliyewatuma, ndiye aliyetutuma sisi. Kwa hivyo tumewaleteeni maneno yake na taarifa zake na habari zake na ujumbe wake. Yaani tumekuja kwa jina la gavana, tumekuja na hayo mamlaka, lakini si kwamba tukisema nani tutaongea na nyinyi tukisema ni gavana ametutuma. Ametutuma nini? Tunasema nanyi maneno aliyotutuma nayo gavana amesema nini? Amesema nini? Tunawaambia, tunawaambia, tunawaambia. Yaani tunasema hayo maneno yote, maana ni gavana ametupa hayo mamlaka tumwakilishe. Walifanya kwa jina la Yesu. Nisaidie Wakolosai 3 aya yake ya 17, maandiko yanasemaje? 3:17 Wakolosai. Maana tunaambiwa ya kwamba walifanya kwa jina la Yesu. Ni kweli walifanya kwa jina la Yesu. Sasa mwenye kuripoti anasema ni kweli, walihubiri kwa jina la Yesu, walibatiza kwa jina la Yesu, walifundisha watu kwa jina la Yesu, yaani kwa mamlaka ya Kristo. Si kwamba walienda wakitajataja Yesu, hapana. 3:17, soma msomaji.
Inasema, na kila mfanyalo
Kila tufanyalo
kwa neno au kwa tendo,
ati kwa neno au kwa tendo,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
akifanyeni yote katika
jina la Bwana Yesu,
kila jambo tunalolifanya, iwe ni kwa neno ama ni kwa tendo, neno au ni kwa tendo, tunafanya yote kwa jina la nani?
la Bwana Yesu,
Tunafanya yote kwa jina la nani?
la Bwana Yesu.
Inamaanisha ya kwamba tunafanya tukidhihirisha tabia ya Yesu ndani yetu. Tunadhihirisha tabia ya Yesu ndani yetu. Tunakuwa kwamba ni barua ya Kristo inayoweza kusomeka ndani yetu. Wakorintho wa pili 3 aya ya 3. Tunakuwa kwamba sisi ni barua ya Kristo inayoweza kusomeka. Yaani tunapoambiwa lolote tunalolifanya, iwe ni kwa neno ama ni kwa tendo, Kristo adhihirike ndani yetu. Soma msomaji.
Wakorintho wa pili 3:2 nzuri inasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu.
Ati
Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
safi. Inajulikana na kusomwa na watu wote. Soma tena.
3 inasema, mnadhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu,
Nini? Tunadhihirisha ya kwamba tumekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu.
iliyoandikwa si kwa wino.
Yaani tunadhihirisha tabia za Kristo ndani yetu. Yesu anasema ya kwamba alitupa uwezo wa kufanyika wana. Tumesoma hiyo katika Yohana 1 aya yake ya 12. Yesu anaposema, ninauliza swali. Yesu anaposema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Matendo ya Mitume, mitume anayerekodi ni Luka, anasema mitume walifanya hivyo hivyo, walihubiri kwa jina la Yesu, wakabatiza kwa jina la Yesu. Walikosea ama walikuwa sawa?
Walikuwa sawa,
Walikuwa sawa ama walikosea?
walikuwa sawa.
Jina au ni jina au sio story.
Mamlaka, mamlaka.
4:7 hiyo Matendo ya Mitume, tafsiri ya Kiingereza ni kuonyesha Kiswahili imepungukiwa. Weka tafsiri zote hapa mwelekezi. 4 aya yake 700. 4 aya yake 700. Nini maana ya jina? Yesu anaposema mkafanye yote kwa jina la Bwana, nendeni mkahubiri kwa jina la Bwana, mkabatizwe kwa jina la Bwana, mkafundishe watu kwa jina la Bwana. Anamaanisha nini? Soma hiyo msomaji. 4:7.
4:7 Matendo ya Mitume inasema,
Matendo ya Mitume 4 aya yake 700.
walipowaweka katikati wakawauliza
Umetengeneza na tafsiri ya Kiingereza.
kabisa.
Barikiwa sana.
Ikiwa pia mwalimu 4:7 inasema, walipoweka Katikati wakawauliza,
Asante. Ati walipowaweka mitume katikati yao wakawauliza.
kwa nguvu gani na kwa jina la nani nyinyi mmefanya haya?
Kiswahili imepungukiwa, weka Kiingereza, weka Kiingereza.
Kabisa. Kiingereza inaweka vizuri, inasema, and when they had set them in the midst,
Inasema nini? Wale ambao wanatazama tazameni. And when they had set them in the midst,
they asked, by what power, by what power, or by what name?
wakauliza ati angalia hapa, by what power or by what name. Kiswahili inasema na, haifai kuwa na, inafaa kuwa au, au kwa nguvu gani au kwa jina gani? By what power or by what name. Kwa hiyo power or power or mamlaka au.
Name, name, jina.
Kwa hivyo Yesu anasema nimepewa mamlaka, kwa hivyo enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina. Mamlaka, maana ni mamlaka nimepewa, ninawapeeni hayo mamlaka. Mnapohubiri, hubirini, ni mimi nimewapa mamlaka. Sasa walipowaweka katikati yao, waliitisha baraza, wakaweka mitume katikati yao. Walipokuwa wanahubiri, wakajaza Yerusalemu mafundisho ya Kristo. Hao viongozi wa dini wakaghadhabika, wakataka kujua, maana sio wao walikuwa wamewapa idhini, sio wao walikuwa wamewapa mamlaka. Na leo ati kuna viongozi wengine, ndipo uende kuhubiri lazima upewe idhini, lazima upewe idhini ndio uende uhubiri. Na tena unapoenda kuhubiri, sio kuhubiri yale mafundisho ya Biblia, hubiri vile wanataka, maana ni wao wanakutuma. Sawasawa na wale wa zamani, wale ambao waliweka mitume katikati yao katika baraza kuwauliza, mnafanya haya kwa mamlaka ya nani? Ni nani aliyewatuma? Mnafanya haya kwa jina la nani? Ama ni mamlaka gani mnayoyatumia kuhubiri? Kwa hivyo jina maanake ni mamlaka. Kwa mujibu wa Yesu katika Mathayo 28 aya yake ni ya 18, 19, anasema ya kwamba amepewa mamlaka. Kwa hivyo wanatumana na wanafunzi wake, anasema enendeni na haya mamlaka mkanifanyie kazi. Mnapofanya kazi ya kuhubiri, wale ambao wataamini na kukaa katika neno langu wabatizwe. Ndio maana hata injili inapohubiriwa si kwamba unatolewa crusade, unaposikia kweli mara moja unaenda kuzamisha ndani ya maji. Ujifundishe kwanza, jifundishe kidogo kwanza, uelewe hata umuhimu wa ubatizo, maana utasisimuka baada ya kusikia kweli uamini, badala ya kujifundisha kidogo ama kuwa na muda kidogo wa kujifundisha, useme unataka kubatizwa, unataka kubatizwa, uzamishe ndani ya maji. By the way, unaweza batizwa kama vile Waadventista wa Sabato walio chini ya mfumo wanabatiza, na mimi nilikuwa mmoja wao. Nilibatizwa mara ya kwanza nikitoka Sunday, nikahubiriwa, nikaingia huko mara moja nikabatizwa. Katika ubatizo yaliyotamkwa maneno sio ya Kristo, kama vile Kristo anavyotamka. Yaliyotamkwa ni maneno ambayo Awori anatamka akibatiza huyo mtu wao. Ni nani? Asante. Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Unazamisha ndani ya maji. Yaani wewe ukiwa umebatizwa hivi, ikiwa umebatizwa hivyo, unahitaji kubatizwa tena. Maana unabatizwa unapoamini. Unapoamini, sio kuamini tu, unaamini kweli. Sasa ukweli Yesu anasema watu ubatizwe kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Anasema wapi?
Hamna.
Ni jina. Nakubatiza kwa jina la Yesu wengine. Alafu wanasema huyo Yesu ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Umechanganyikiwa kiasi kikubwa. Unahitaji maombi, ubatizwe tena, ufundishe. Kwa hivyo tujiweke tayari, ubatizo tuwe nao wa kweli. Tunapoelewa ya kwamba maneno ya Yesu yalikuwa ni kweli, kitendo halisi ambacho mitume walitumia, maneno halisi ni maneno ya Yesu, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya ubatizo wa kweli, ubatizo wa kweli, ukibatizwa ubatizo wa kweli, baada ya kubatizwa ubatizo wa kweli, tunaambiwa ya kwamba katika Matendo ya Mitume 2:37-38, andiko la mwisho inasemaje? Baada ya ubatizo wa kweli, wa kweli ni nini unapokea? Ubatizo wa kweli. Na ubatizo wa uongo nitakuonyesha utapokea nini, ni nini kitakupata, alafu tumaini lako litakuwa wapi? Soma msomaji.
Matendo ya Mitume 2 ngapi mwalimu wangu?
37
Ni Matendo ya Mitume 2:37 nzuri inasema,
na 38 inasema nini?
na walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine.
Baada ya mitume kuhubiri, kama vile Yesu alisema, enendeni mkahubiri, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Waliposikia huo kweli, maana ni watu wa mataifa waliisikiliza sauti ya Mungu, wakasikia kana kwamba wanachomeka, maana ni kweli ambayo wanasikiliza kweli ya Mungu. Wanaposikiliza kweli, kana kwamba wanachoma mioyo yao, yaani wanatambua dhambi ambayo wamekuwa wakiifanya. Baada ya kutambua dhambi, tunaambiwa ya kwamba wakachomwa mioyo yao.
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
Ati waliuliza. Baada ya kusikia kweli, wakajua, wakatambua ya kwamba tumekuwa katika hali ya dhambi, tumeanguka katika dhambi. Wanauliza Petro na mitume wengine, wanauliza nini?
tutendeje ndugu zetu?
Alafu wewe unakasirika baada ya kuambiwa kweli, hata umeenda polisi, hata umeambiwa kweli umekasirika. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao. Kiambiwa utatu, hata ufai kuitwa utatu mtakatifu, unafaa kuitwa utatu mchafu, maana hilo sio andiko ndani ya maandiko. Huo ni Mungu wa uongo, ataitwaje mtakatifu? Wapi?
Haiwezekani.
Unaambiwa hiyo ni uongo, unakasirika, unaenda polisi. Enda polisi kabisa, kasirika. Wakawauliza mitume, tutendeje basi ndugu zetu? Waliwaambia nini?
Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Watu watubu wabatizwe tena. Tubuni mubatizwe kila mmoja.
kwa jina lake Yesu Kristo,
Baada ya kubatizwa utapokea nini? Maliza.
mtapokea mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sasa ukibatizwa ubatizo wa uongo, ni Roho Mtakatifu yupi ambaye utapokezwa? Utapokezwa yupi? Yupi atakuwa wa kweli? Ubatizo wa uongo, umenyunyiziwa maji, umepita chini ya bendera. Duniani kuna sarakasi. Nyumbani kwetu tulikuwa kanisa la Jeshi la Wokovu. Ubatizo ukiwa mdogo, bendera inawekwa pale mbele, unasimama na mama yako, mnapita chini ya bendera, ati mnabatizwa, na komando yuko pale, na koplo yuko pale, wote ati unabatizwa chini ya bendera. Uongo. Unanyunyiziwa maji, irrigation, uongo. Ubatizo sio wa kweli. Unabatizwa kwa jina Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Uongo. Utapokea wapi kipawa cha Roho Mtakatifu? Sijui kama ninaweza omba kujibu hiyo swali moja. Samahani.
Utaongoza kwa ombi swali, kipindi cha maswali.
Asante. Wacha tuombe. Tunaomba.
Baba na Mungu wetu tupendaye, Mungu wa pekee wa kweli, muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutuelekeza katika fundisho hili. Tufundishe zidi kutuandaa Bwana kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anaporudi tena Bwana, tukute kwamba sote tumekwisha kuandalika. Utuongoze Bwana katika hatua zetu, utembee pamoja nasi, ukitusamehe dhambi na makosa tunayokutenda wakati wote, kwa kujua hata na kwa kutojua. Neema yako iwe pamoja nasi, utulinde katika kila hatari za kimwili na za kiroho. Walio wagonjwa ukaweze kuwaponya Baba, kumbuka walio wanyonge, waliofiwa Bwana ukaweze kuwafariji. Neema yako iwe pamoja nasi, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mpaka sasa tunaenda sawa. Najua sheria huwa zinawekwa ili ziweze kufuata, sio ziweze kuvunjwa. Program imewekwa ili tuweze kuifuata, sio kuikiuka. Lakini mpaka sasa mimi naona tuko sawa. Kwa hivyo kipindi hiki ni kipindi cha break. Tutaweza kuenda break ya dakika 30, alafu baada ya dakika 30 tutaweza kurudi mahala. Asante. Saa 4:30 kamili tunarudi hapa.
Yes.